Leo kuna story mpya town, aliojitangaza kwamba yuko single na atakuwa single for life, na alitangaza tarehe 14 kwamba mimi ni single na nitazidi kuwa single. Mwezi umepita. Ameshindwa kuendelea kuwa single. Harmonize amepata mpenzi, ameingia penzini rasmi, na mwanamke ambaye ameingia naye kwenye mahusiano anaitwa Sishkiki. Sishkiki ni owner na creative director wa Sishkiki Clothing. Yani huyu bibi anafanya biashara ya nguo na anafanya masuala ya fashion pamoja na stylish. Ukipita vizuri kwenye ukurasa wake wa Instagram utagundua ni bibi ambaye kwanza kabisa ukimpitia kwenye picha zake utakuta ni mwanamke ambaye amezoea kupiga picha akionyesha maumbile yake. So kumuona akiwa amevaa nguo ya ndani peke yake ni jambo la kawaida kabisa. Sasa leo Sishkiki ametumia ukurasa wake wa Instagram kumposti Harmonize na kusema happy birthday darling. I would like to write a paragraph but you already know what my heart speak for you. Yani niliweza kutamani niweze kuandika paragraph, yani kuandika kurasa fulani kubwa na ndefu, lakini uzuri ni kwamba unafahamu moyo wangu namna gani ambavyo unazungumza. Harmonize, I guess you're no longer single and I'm proud of that. Love. Akasema Harmonize, natumaini sasa hivi hauko single tena, na anasema anajivunia kwa hilo kwamba yeye anafurahishwa kwamba Harmonize hayuko single tena kama alivyokuwa, na anasema anajivunia kwa hicho kwa sababu moyo wake jinsi ambavyo unajisikia juu ya Harmonize ni kitu poa sana. Basi tukasema anyway, basi ni bibie tu ambaye ameweza kuposti ili at least kutafuta attention. He, Harmonize akaja akareply akasema love you so different baddest chick in the game, welcome to my life, Mungu huyu. Yaani Harmonize amekubali kwamba nakupenda, umenielewa, lakini nakupenda kitofauti sana na karibu sana kwenye maisha yangu, na akasema Mungu huyu, yani akishukuru kwa hii zawadi ya kipekee ambayo ameipata. Watu wamekuja wamefurahishwa kweli na ambacho amekijibu Harmonize. Watu wanasema famasiala, aha, umeweza alafu umeweza tena. Huyo anasema kewe mjomba, sema nini? Uwe snitch mwanangu. Bro, ongela kumrudia dada zetu, achana na hawa ambao wanafanya wanasema watu wanasema bora arudi kwa dada yetu. Anyways, huyo akasema ila konde, huyo akasema kwa hiyo ulitudanganya tuwe single au sio? Mawifi hatuna neno, mlete nyumbani kwa mama, vitu kama hizo. Ngoja nikanaye uso kwanza, macho kama hayaoni vizuri. Kuna watu wanasema mbona tuoni vizuri? Sawa, ngoja tuone itakavyoenda. Huyu anasema Harmonize katuponza wengi alafu kumbe yeye sio single. Yaani katufanya tuwe single alafu kumbe sio single. Naomba niamke walai. Nikatafuta chochote kitu kwa sababu anasema hapana. Huyu akasema hongera, hongera mwayo, akasema fautan nini? Unajua leo una fautan nini? Fautan nini? Normal sana. So Harmonize ameingia kwenye mahusiano. Hiyo unaionaje? Kwako ni poa au unaona kama Harmonize amezingua sana kwa kwenye mahusiano sasa hivi? Anyways, acha hiyo tu. Harmonize pia sasa hivi anaendelea kupokea zawadi mbalimbali za birthday. Na moja kati ya zawadi ambayo anakwenda kuipokea ni hii ambayo imetoka kwa bibie huyu ambaye anafahamika kama Sishkiki. Mnamo mwezi wa kwanza tarehe 30 huu bibia ndo alizaliwa Sishkiki, na alijizawadia gari ambayo ina range ni nyekundu hivi na akajiposti nayo. Sasa huwezi kuamini, sasa hivi nazungumza na wewe, hiyo gari imepaki nyumbani kwa Harmonize na Harmonize anaenjoy na kufurahia na akasema guess what, yani yule mwanamke ambaye ameweza kumposti Harmonize na Harmonize ya comment kwamba wao ni wapenzi, ameenda nyumbani kwa Harmonize kupeleka zawadi ya birthday. Unafikiri ni mapema sana kwa Harmonize kuingia kwenye mahusiano mengine? Unafikiri kwamba Harmonize anastahili kuwa na mwanamke wa namna gani? Sasa niambie, Sishkiki na Kajala yupi mkali? Nataka uniambie. Huyu hapo na huyu yupi mkali? Miss Not naitwa King B, Miss Not the one and only, Miss Not the best of the best represented Bongo Tanzania. Nitasoma comment yako alafu nitarudi hapa hapa kusanua nikwambie nini ambacho kinaendelea. Harmonize sio single tena jamani, msikuwe single, aliwadanganya. Sasa hivi yuko kwenye mapenzi, anapenzika. Menzio ni.
Mapenzi ni matamu jamani, acha nini na Harmonize, hayuko single kama alivyokuwa anasema. Anyways, I'll back to you next time. Sisi wepesi, bye bye.